Hapana.
Hapana, hii hapa. Ngojeni. Haya hapa. Ngojeni wanielezee.
Huyu wakina ni wazazi. Hawa ni wazazi. Ni wazazi wangu. Ngojeni tu.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mengi ni ya kudanganyana.
Sasa ni nini inaendelea?
Dawa yenyu.
Sasa nakutesa na nini? Naongea na daktari nini? Kuhusu nini? Na si nyinyi ndio mmejiletea hizi shida zote.
Hai, hata huna huruma.
Sasa
Hatuna huruma.
Hata sasa mi sijui niwafanyie nini.
Mama, kuna kenye utafanya hapo.
Nipeni kifagio.
Hakuna kenye utafanya hapo.
Mtoto wangu hata haki alitoka hiyo.
Nipeni kifagio.
Tena unawahurumia.
Wachawi hapa.
Alitoka hiyo hurumia kabisa kabisa roho.
Yes.
Songeni kai. Sasa huyu tuwafanyie nini? Sasa nyinyi mnafurahi venye wao wanateseka.
Mtoto hana huruma huku. Na nilizaa.
Sasa tufanye nini?
Nilizaa.
Ongea na daktari. Ongea na daktari.
Daktari, nipe mwelekezo.
Unawabembeleza.
Wacha wajikune hivyo.
Daktari awasamehe.
Sasa tufanye nini? Hamwezi hurumia.
Waende hivyo, waende hivyo.
Wahurumieni. Lakini nikuulize, na haya yote mmenipitishia. Mi kweli wewe ndiye mamangu kweli?
Na una huruma wewe.
Nikuulize.
Atakuambukiza hiyo ugonjwa.
Nikuulize.
Kwani mtoto ule mwingine wapi?
Wewe ndiye mamangu? Nyinyi wazazi wangu kweli?
Tuko wazazi wako.
Hapana.
Kwani mzazi asameheani?
Sasa niwaulize, hii yote mmenipitishia. I regret.
Tunakuomba msamaha.
Mi nimeregret kuwa mtoto wenu.
Tunaomba msamaha.
Sasa kama mmenipitia hii mangumu hivi, si tufanye nini?
Sasa tufanye nini?
Hii mama, hapana. Hii mi si mtoto wako.
Mimi ni mtoto wa wewe.
Kila kitu hapana.
Mimi nilizaa au sikuzaa?
Unaona ile kitu yote nimekufanyia mama, I regret. Mi hapana.
Nakuja.
Hapana.
Nakuja kanisa.
Wewe ukafuata mwanamke.
Mimi nakuja.
Mwanamke mzima anakosa na mwanamke.
Nakuja.
Hata wajukuu
Sasa nifanye nini? Hii ni maisha gani? Hii ni maisha gani?
Wajukuu wanaenda kwa watu.
Daktari waongezee moto, wajikune kabisa.
Mimi hata nashangaa juu kama hivi ndivyo wazazi wa watu wanafanya, akili dunia imeisha kabisa.
Sina mtoto sahi.
Na sasa niwaulize, ngojeni niwaulize hao wazazi wangu maswali. Mama, ulinibeba kwa mimba yako miezi 9.
Nilikusomesha.
10.
Ulinisomesha na mnanipitishia haya.
Mimi hata nilikubeba 10, nilipitisha moja.
Ndio maana umekuwa mchawi.
Sasa niwafanyie nini? Pesa yangu ulikuwa unatumia na mambo kama hii.
Mama yako hata kama amefanya, unamubeba hivyo, usimhurumie.
Nikuhurumie na njia gani? Sasa wewe unaweza hurumiwa aje?
Unaona kazi mzuri unafanya.
Niwache kujikuna.
Mimi hata sijui niwafukuze watoke waende. Mimi unafaa hata mtoke muende.
Ndio maana unaona nimewapea hiyo adabu, ndo wajue kuna Mungu.
Mimi nilikuita sasa, si ndiye huyu? Ndiye huyu. Ndiye huyu. Ndiye huyu.
Inaitwa na shosho.
Sasa mamangu unanipitishia, unaniletea mvayo anichukulie bwana. Wewe bado unaniletea mambo ingine, sijui nifungane macho, mara watoto wangu waziza.
Nilitoa nikasamehe.
Sasa mara sijui ati nizizae.
Tusamehe.
Hii kweli nyinyi ni wazazi kweli?
Sisi tulisamehewa.
Mukasamehewa kweli? Mimi naweza wasamehe mimi?
Na Mungu, wewe huwezi tusamehe.
Anaweza.
Mungu anasamehe na wewe tusamehe.
Na
I regret kuwa msichana wenu.
Kabisa.
I wish singekuwa msichana wenu.
Gwĩtĩkĩra
I wish singekuwa I wish singekuwa msichana wenu.
Daktari, si ni kweli?
Ũrĩa wakũhikirie kũ?
Sasa wewe unashughulika na mambo ya mwenye alinioa ya nini na kuhusu nini? Anakusamehe nini?
Anawasamehe nini?
Mtoto ni
Hata nyinyi mnafaa mtoke muende.
Tuende.
Hakuna kitu tunasaidiana na nyinyi.
Unatufukuza.
Kwanza sasa nikuulize.
Nipatie huyu mzee, nipatie huyu mzee.
Hapana.
Twende.
Hapana, hii hapa. Ngojeni. Haya hapa. Ngojeni wanielezee. Huyu wakina ni wazazi. Hawa ni wazazi. Ni wazazi wangu. Ngojeni tu. Si ati ngojeni
kidogo.
Ngojea. Kuna mimi nitakusaidia.
Sasa niwaulize. Mami, ngojeni tu niongee na hawa wazazi wangu. Sasa nyinyi nikiwasamehe mtakubali kutubu hiyo maneno yote?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Mtatubu. Kwanza wewe ndio ulipeleka dadi kwa mambo hii ya uganga.
Hata yeye anasikia.
Si watu wenye wanaomba msamaha kutoka ndani ya moyo wao. Tunapotezeana muda.
Sasa mimi niwafanyie.
Sasa wewe unaambiwa na sisi tunakuomba msamaha na usikii.
Wacha wapate hiyo adhabu.
Wajikune kabisa.
Hebu simameni hapa kwanza mjikunakune nione nifikirie chenye nitawafanyia.
Sio mzuri. Sio mzuri mami yangu.
Juu lazima nipewe mwelekeo na daktari. Kai achaneni, kai achaneni, kai achaneni tu. Aki achaneni. Huya. Huya hapana. Sasa daktari, hawa tutasaidia aje?
Uamuzi ni wenu. Na already nimeshawapea hiyo adhabu. So ni nini
mtoto wangu ako wapi?
Ogeni. Ogeni, ogeni.
Hata msichana wangu mmemtupa.
Ogeni daktari.
Wapate hiyo discipline kidogo.
Semeni.
Sasa ni
nikwambia tuende kanisa.
Naumia.
Wewe kama mzazi umenipitishia magumu sana.
Nimekupitishia. Samehe.
Wewe nawe kama mzee wa boma unasikiza mama.
Alisema.
Mara sijui munifunganishe macho mara.
Nilimwambia tuende kanisa. Tukaenda miezi tatu.
Alikuwa hivi.
Bibi yake akampindua.
Alikuwa hivi
kanisani.
Sasa
alikuwa si hakukuwa na akili nyingi.
Tenda.
Akili zake zilikuwa
Na sasa daktari nikuulize, hizi vitu zao wanaweza beba ama?
Hatutaki.
Hatutaki.
Hizo nitaenda kuzichoma.
Hizo tutaki zirudi kwetu.
Nitaenda nazo, nitaenda kuzichoma kwa wakati wangu.
Mzuri. Daktari, kwani hujawapea nini ndio
Damu.
Wacha wajikune kabisa. Nila anashindwa ajikune wapi.
Hebu tokeni hapo. Mimi naona kama kuna vitu zinatoka kwao. Hebu tokeni hapo. Jikuneni ni sasa hii hata ni wapati.
Wacha wadai. Wacha wadai.
Ai hapana. Hii huyu kama ni mamangu amenibeba, amenilea, amenisomesha.
Sikia.
Sasa nifanye
wewe sasa huwezi tuhurumia na wewe.
Sasa nakuhurumia na wewe hauko unanihurumia.
Tulisaa watoto.
Na sasa nikuulize wewe haujanihurumia.
Hata wapi huyo msichana wangu na ananihurumia?
Anakuhurumiaga aje?
Anisaidia angekuwa hapa.
Sasa mulikuwa mnanipitishia na yeye haya yote.
Mtoto wangu alienda wapi?
Juu anakusikilizaga eh? Juu anakusikiliza.
Ongea na daktari.
Niongee na daktari nini?
Daktari huyo huyo huyo.
Nimuongee na yeye nini?
Msamaha.
You are provide na kila kitu.
Tulijua ni wa Mungu.
Sasa hapana, hii mambo yenu
Tumepitishwa moto.
Na niwaulize sasa, kama si haingekuwa imefika hapo na tukue na daktari, mungenipitishia gani? Sasa mama, ungefurahi venye ungepata nimekufa, ungefurahi ukinizika kama mtoto wako, Ungefurahi hii mali ingekuja kulidhiwa na mtu mwingine?
Watoto wangu.
Huwezi kufa.
Sasa kwa nini unanipitishia haya yote?
Hawezi kufa.
Ndio sababu nawaambia hiyo mambo ya kanisa.
mlikuwa mnataka Matatizo yote. Wewe unamwambia uwe bwana yako na wewe haujaiwa wako.
Ndiye ako na nguvu zote.
Tunaona at least unafanya unaharibu boma ya watu.
Na sasa niwaulize swali moja ingine moja. Nyumbani hakuna kitu mnakosanga, mnapatanga kila kitu.
Hata nyama tunakula.
Wajukuu wangu ama sister yako na bibi yako, kwa maana nimeona ni msichana mzuri, wasiende njia kando, wahakikishe kila siku wako kwa Mungu.
Kwa Mungu, kwa kanisa.
Na huyu daktari, huyu mtumishi wa Mungu mchunge sana.
She's a prophet of God.
Mchunge sana.
Ni kweli semeji.
Na hao
Ongea na huko, ongea na huko.
Semeji.
Ongea na huko huko huko.
Kanisa.
Hii ni kama giza
Na sisi ni mwangaza.
Na mwangaza.
Mweke mpaka
Giza ikae huko.
Semeji ameniambia twende kanisa.
Mwangaza ukae
Tusamehewe kisa.
Si ndio?
Giza.
Kanisa.
Ndio hiyo.
Giza Huko.
Tusamehewe tukue mwangaza.
Mwangaza huko.
Si sasa tutakuwa
Sawa mwangaza.
Lakini hata mnafaa kuenda. Tafadhali ondokeni tu hapo.
Hapana, but
Let them go.
Dad, unawasupport.
Let them go.
You are supporting them.
Enda wakajikuna huko.
You know we have
Wakajikuna huko.
Dad in love.
Tuko na damu yao hapa.
Sasa hawa hata siamini kama huyu ndiye amenibeba miezi 9. Sijaamini.
Unajua wewe ni msichana mzuri.
Mi sijaamini.
Uko na baraka ya Mwenyezi Mungu.
Hebu mtoke. Mtokeni, endeni sasa. Anti wa mtoke.
Oi, twende, twende.
Wachawi, yani Twende.
Twende.
Mwende.
Out.
Huyu aki
Out.
Mjikune mkienda.
Nje.
Sasa ni wazazi wangu.
Toka, toka, toka.
Mtoke, mtoke, mtoke.
Toka. Nje. Just go.
Huyu hapana, huyu akini wazazi wangu, wahurumieni. Hurumieni wazazi wangu at least. Oh no. Aki wahurumieni, wahurumieni.
Waende, waende.
Acha
waende, acha waende.
Huyu aki tuwahurumie tu kidogo. Hapana, huyu. Huyu ni wazazi wangu.
Have their blood here.
Let them go.
Let's go.
Oh no no no. Ah ah no no no. Ah ah.
This is their daughter, Dad.
Hapana. No no no.
Mom, let's go, let's go, mama.
No no.
Mom, let's go.
Ah ah, siwezi itikia. Aki wazazi wangu msiwafukuze na njia madha. Hata kama wamenipitishia magumu. Ui, ui, wakika ui.
Waende, mom, let's go. Let's
Ui, wamenipitishia magumu but ui.
Hakuna mtu amekataa.
Wachawi
Wacha tuende.
Wametutesa sana. Wacha waende.
Twendeni tukae chini tuone the way forward. But as for now let them go.
Yes.
Wacha at least waone wamefanya makosa.
At least tu ui, ni wazazi wangu haki.
Daniel,
Ui, msiwapitishie, ui, msiwafukuze na kwa hiyo njia. Ui, mmefukuza kwa njia mbaya sana. Ui.
Come, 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 my daughter, come.
Dad, Dad, Come here, Dad.
Waende.
Let's go. We find a solution. We find a solution, okay? We'll get a solution.
Ui, aki
Sasa wewe unawahurumia.
Mbona wao hawakukuhurumia?
Ndio maana mimi hurudia jambo moja.
Wanataka kuue bwanako.
Mara mingi ukifuatilia utapata kwamba mtu mwenye anakumaliza ni mtu wako wa familia, mwenye ako karibu sana na wewe, huyo ndio mwenye huwa anakuchimbia shimo. Mtu mwenye amekujua tangu uzaliwe mpaka ufikie mahali hapo.
Kikulacho kinguoni mwako.
Mara mingi utapata kama si mzazi, it's your relative, either your uncle, your auntie. Hao ndio watu wenye humaliza boma.
Lakini daktari,
Juu mtu mwenye hajai ajui venye unaishi hata kuja kuanza kukuletea mavitu za uganga na ajui umejikinga aje. Lakini mtu mwenye anakukula ni mtu mwenye anajua uko na kinga ama hauna, vitu kama hizo.
Wazazi wangu si wamefukuzwa kwa njia ya madharau sana.
Mimi sijafukuza mtu, mimi niko hapa kwa ajili ya kazi ya Daniel.
Kama hamwezi wasamehea.
Wacha kwanza wasome somo.
Ui, wasameheni.
Hapana.
Wasome somo.
Wasameheni.
Wametutesa. Wametutesa sana.
Dad,
Hatuwezi kuwasamehea hivyo.
Kuangamiza maisha yako kabisa. Hiyo ni kwenda hapo ni kukuangamiza.
Dad, say something about this issue.
Toka dada kuja tujakuwa na amani kwa hii nyumba.
Just talk something about this issue.
Kuja upumzike kwanza, mlete tu akuja apumzike, najua yamekuwa machungu, ndiposa tuweze kuzungumza kama amepumzika. Mungu atasimama na atatenda miujiza na atatenda zaidi na zaidi. Najua ni machungu sana kama wewe kwa ajili ya chenye kimefanyikia wazazi wako, lakini kumbuka wametumbukia kwa shimo yenye wamechimba wao wenyewe. Juu sisi hatujafanyia mtu kitu, ni ubaya wao ndio umewafuata. Wangekuwa wazazi wa kutenda mema, pengine ungekuwa umewashukuru, umewapea presents, lakini wamekuwa hapa kwa ajili ya kinyume na kwa kumaliza familia yako.
Daktari Ann, wamenipitishia mengi na mangumu. Lakini hey, wazazi Mzee Daniel, unaona tuwafanyie nini?
I'll talk to my dad tuone vile tutasuluhisha hii maneno, especially since we have their blood among us. Tuone vile tutawasamehea, tuongee na daktari arudishe hali yao ya kawaida, na Mungu atasikia maombi yetu.
Daniel, nilikuwa nataka kuuliza daktari swali moja.
Yes, Dad.
Unajua si niliwaambia sisi ni Wakristo na tunapenda kusamehe. Lakini pia ni lazima makosa ikifanyika mtu mpaka atambue amefanya makosa. Mkiwa watoto si nilikuwa unakosea na kuchapa kiboko.
Ni kweli.
Ndio sababu umelainika ukafika mahali umefika. Ungekosa kulainisha haungekuwa mahali huko. Kwa hivyo Huyu msichana wangu namwambia ni pole kuzaliwa na wazazi kama hao.
Spare the rod of the child.
Lakini kwa maana ni wazazi wake, tutaongea na daktari atuambie kama tunaweza wapea punishment ya muda wakisha learn, kama tunaweza
Mimi niko tayari kwa chochote chenye mtaniagiza nifanye. Mkiona tuwapee punishment hata kama ni ya 2 days na niwarudishe hali yao ni sawa. Mkiona wakae hivyo ni sawa. Mimi huwa nafanyia mtu kazi kulingana na wenye ameamua yeye mwenyewe.
Daniel.
Yes, Dad.
Wewe unaona namna gani? Tuwapee siku 2 ama wiki mzima?
Hiyo unajua hata kama mtakuwa mnawapea wiki mzima, my wife here atakuwa anaumia. Roho yake imekwazika. So definitely siku 2 itakuwa sawa. 24 working hours itakuwa sawa.
Daktari mtumishi wa Mungu, hiyo itawezekana?
Itawezekana, hakuna kitu yenye haiwezekani. Masiku zenye mnaniambia niko sawa na hizo. Ndio.
Sisi ni watu wa kusamehe, lakini vile nimesema mpaka mtu akifanya kosa ajue ni kosa na I learn from that.
But it's unbelievable.
It is very unbelievable.
Wow, it's unbelievable.
I know what you are going through, but that is life. Because
wewe unawahurumia na wao hawakuwa wanakuhurumia wenye wamekuwa wakifanya haya mambo yote.
So
najua ni machungu.
Like I was saying, when you make a choice in life, mpaka ukuwe tayari kwa consequences zile zitakuja. Leo ukiamua kupanda mti, umwagilie maji, itakuwa kubwa na ikue.
Ndio.
Lakini ukiipanda na iwache, itanyauka. Kwa hivyo ukitenda mema utalipwa na mema, ukitenda mabaya
atalipwa na mabaya.
Lakini vile nawaambianga Mungu ni wa huruma, lakini hata pamoja na huruma wa Mungu mpaka atake ujue ukweli, mpaka atake ujue ukweli, na ukishajua ukweli na ukuje kwake utubu, atakusamehe na atakurudisha katika hali yako. Lakini ile kitu ya muhimu, kumbuka, ukifanya kosa Mungu yuko. Ukikubali hilo kosa, umwambie umekosa na utubu kwake, atarejesha hali yako. Na ukifanya roho yako ngumu kama vile wazazi wako wamefanya, bado maneno zitakufuata, kwa maana Mungu atakupiga kiboko pia.
Ndio.
Lakini nikiwaongelesha si maybe wanaweza nini?
Change.
Wanaweza badilika.
Hawezi wakabadilika. Nataka nikupromise kitu moja, wazazi wako wanakuomba msamaha hapa tu kwa sura, lakini hawajaamua kubadilika kutoka ndani yao. Na pia wanaweza wakipata chance wanaweza rudi kwa mganga hadi waende watafute mganga mwenye ako na nguvu zaidi ndo atimize plans zao za kukuua, za kuua bwana yako. Na juu pia wewe unakataa mambo yao, pia wao watakuua juu wanataka kuinherit hizi mali zako zote. Kumbuka kwamba ni wazazi wako but they are against you.
Wow, daktari, sasa hii tufanye nini?
Na sasa daktari, hii familia yangu kama unasema wanaweza fanya hivyo, utatukinga namna gani?
Mimi already nimeshapea bwana Daniel kinga na familia yake yote wameshapata kinga, bado akiwa huko ng'ambo.
Ama tutakuwa
Kuna venye nilimpa mwelekeo na akapata kinga. Mwenye sijapea kinga ni wewe na sister ya Daniel, mwenye na ambaye naenda kumpea kinga sasa hivi. Ndiposa hii kazi iendelee kwa utaratibu, juu bado kuna kazi na ambayo nafaa nimfanyie yenye bado sijamfanyia.
Kumrudishia hizo nimuondolee roho ya kukataliwa, nimfungulishie nyota yake ya ndoa. Hiyo ni kazi na ambayo nitakuja kumfanyia. Juu mimi kazi yangu huwa naifanya kwa utaratibu na kulingana na venye roho ananielekeza. Lakini juu ya haya mambo sasa hivi chenye naomba nimpe ni kinga.
We.
So sasa hivi chenye naomba nikuje na maji kwenye glass, kuwa na chumvi na kijiko, nikutengenezee maji ya kinga, ndiposa sasa niwape mwelekeo kutoka hapo tufanye nini.
House manager, saidia maji.
Maji na chumvi na kijiko.
It is very unbelievable. Kama mambo kama inaweza kuwa inafanyika hapa kwa familia, especially wakati
Usiweke mingi.
Daniel, kuishi kwingi ni kuona mengi.
huyu ambaye siko, ha?
Kuishi kwingi ni kuona mengi.
Ni kweli, ni kweli.
Si unaona hizi maneno zinatokea?
Ai.
That is part of learning.
Hmm?
You know, life experience ya life ni learning process.
Ni kweli.
Vitu kama hizi zinatoka unajionea mwenyewe. Utakuja kuambia watoto na wajukuu wako. Sisi tumeshaona mengine kama haya.
Mambo vile imekuwa ngumu. Yeah.
Na bado tunaendelea kuona. Lakini sijaona watu wakatili kama hao.
Mungu atasimama na nyinyi na atawatendea.
Na kama hii yote ingefanyika kama Mr.
Utaweka hapa.
Daniel hayuko huku, sasa mimi ningefanya nini?
Kuja ujitengenezee maji yako kwa mkono wako. Mimi huwa naelekeza mtu venye anafanya, bora ufuate maagizo yenye nakupea.
Ingekuwa mbaya.
Utaweka kijiko kwota mara tatu, kwota tatu kidogo, ongeza. Lete nikuonyeshe. Kwani chumvi imeisha kama hii? Ndio enough. Weka nyingine.
Chukua.
Weka nyingine.
Unisaidie maji ya kunywa, auntie.
Koroga ukisema naomba kinga kutoka kwa haya maji mara 7.
Naomba kinga kutoka kwa haya maji. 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 Naomba kinga kutoka kwa haya maji.
Kunywa. Utakunywa mara ya kwanza useme naomba kinga, ukunywe mara ya pili useme naomba kinga, ukunywe mara ya tatu useme naomba kinga, na uhakikisha kwamba umemaliza hayo maji.
Naomba kinga kutoka kwa haya maji. Naomba kinga kutoka kwa haya maji. Naomba kinga kutoka kwa haya maji.
Sasa hivi umeweza kupata kinga kupitia kwa hayo maji, na Mungu anaenda kukutendea na atakupigania. Na kumbuka kwamba kuna kazi nyingine yako ambayo sijaweza kuifanya, yenye na ambayo naendelea na kukupangia kwa ratiba siku yenye nitakutengenezea.
Amen.
Mimi kazi yangu huifanya kwa utaratibu na lazima nitakushughulikia.
Amen.
So nitakushughulikia, usikuwe na wasiwasi.
Amen.
God's time is the best.
Amen.
Amen. Yeah, but that is a promise that lazima nikushughulikia, nikuondolea hayo maro ya kukataliwa, nikufungulishie nyota ya ndoa, nyota ya kazi nikufungulishie, na kila kitu chako chote kitakuwa sawa.
Amen.
We tu believe in God and everything will be possible. Everything with God is possible.
Amen. Amen.
So kwa sasa hivi nikiangalia katika kioo changu na nikiangalia muda, naona muda umeenda unakimbia, na siwezi nikawaacha hivyo. Naweza sema tusimame tufanye praise and worship kidogo ndio tuombe.
Thank you, daktari. Asante sana kwa kushughulikia daktari.
Hii mi nasikia sina nguvu ya kusimama.
Nitamshughulikia zaidi na zaidi.
Nashukuru sana daktari.
Daktari, mi sina nguvu ya kusimama.
Pokea nguvu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Ametenda maajabu na siwezi kueleza.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu na siwezi kueleza.
Siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu na siwezi kueleza, ametenda maajabu, ametenda maajiza na siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda miujiza na siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Ametenda, May the Spirit of the Lord come down. Amen.
May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord come heaven come down. May the Spirit of the Lord come down.
May the mercy,
May the mercy of the Lord come down.
Amen. May the mercies of the Lord
Come down.
May the mercy of the Lord
from heaven come down. May the mercy of the Lord come down.
May the power,
May the power of the Lord come down.
Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heaven come down.
May the power of the Lord come down.
May the wisdom,
May the wisdom of the Lord come down.
Amen.
May the wisdom of the Lord come down.
May the wisdom of the Lord
from heaven come down. May the wisdom of the Lord come down.
Tuamini na tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, tunasema ni asante kwa siku ya leo. Tunasema ni asante kwa kipaji chako. Tunasema ni asante kwa baraka zako. Umekuwa nasi tangu asubuhi mpaka haya masaa. Umetulinda, umetuepusha na mambo mengi. Wacha jina lako likapewe sifa kwa kuwa unastahili. Wacha jina lako likainuliwe, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova. Wacha jina lako likaweze kuinuliwa, maana ulikuwa tangu mwanzo mpaka huu wakati, Mungu wangu. Uliumba, haukuumbwa, Mungu wangu. Wacha ukapewe sifa kwa kuwa unastahili. Sisi ni wenye dhambi, hatustahili hata kuitwa wanao, Mungu wangu. Nenda ukatuoshe dhambi zetu na damu ya Yesu, ndiposa ukaweze kusikia kilio cha mioyo wetu, Mungu wangu. Na kabidhi hii familia mikononi mwako. Unawaona vyema, Mungu wangu.
Yes.
Nenda ukawatendee yaliyo mema, Mungu wangu.
Ndio.
Nenda ukakutane na mahitaji ya mioyo yao, Mungu wangu. Kila mtu ako na hitaji yake, Mungu wangu. Nenda ukakutane na mahitaji yao, Mungu wangu. Nikiona hii familia ikizidi kuendelea na mbele, Mungu wangu, sitasahau na hata kusema ni asante, Mungu wangu. Bariki kila mtu aliyekuwa hapa, Mungu wangu.
Yes.
Bariki kila mmoja, Mungu wangu. Nenda ukatupiganie, nenda ukatuonekanie, Mungu wangu. Nazingira hii nyumba na damu ya Yesu Kristo, Mungu wangu. Nguvu za kutumwa na kujituma na maliza nguvu katika jina la Yesu. Wacha Roho Mtakatifu akakue na wao na akawalinde miaka na milele, Mungu wangu. Wakakue maisha yao wakishuhudia ukuu wa Bwana, Mungu wangu. Naomba nikiwa na imani kwamba utawatendea na utaenda kukutana na kilio cha mioyo yao, Mungu wangu. Na ni katika jina kuu ya Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
May the Spirit of the Lord comes down now forever and ever. Amen. Mimi nimefurahia.
Pia si tumefurahi na karibu mara ingine, daktari.
Na mimi nitazidi kukua nanyi na nitahakikisha kwamba kila kitu chote kitakuwa sawa. Ndio.
Sawa sawa. Sasa
Mimi furaha yangu ni kuona kunaendelea vizuri. Ndio.
Na sasa umekinga kila mtu sasa ako hapa amekinga.
Mko protected. Kenye nimebakisha kufanya, sijafanya kazi ya your sister in law. Yenye ulisema utasimama kwa ajili ya dhabihu, kila kitu yote.
Hiyo nitasimama.
Bado sijaweza kuingia katika laini yake. Juu hii kazi ya kiroho ni kazi yenye na ambayo hufanyika kwa utaratibu. Sasa nikaona wacha kwanza nishughulikie hii yenye ilikuwa urgent. Alafu pia singekubali hao wazazi waweze kutoka hapa bila kuwaonyesha vitu zenye za uganga zilikuwa hapa. Ndio maana kwanza niliona nifanye hii kwanza kwa leo, lakini pia kwa wakati wake nitaweza kuingia kwa laini yake na nitahakikisha kila kitu kitaenda kukua sawa.
Hii.
Ndio.
Mara ingine nishukuru my dad in love. I love you, dad.
Thank you, thank you, my daughter.
Okay.
Hata mimi nashukuru. Nimeona wewe ni msichana mzuri. At least ile maadili nimeweka mume wako naona unaifuatilia kwa sababu umeona vile wazazi wako wamefanya, lakini Mungu ni huruma, atawasamehe na tuendelee kuombea pia watabadilika.
Lakini hiyo kitu imenikwaza, dad.
Lazima lazima, lakini unajua ni watu wazima, na ukichagua ile umechagua umejichagulia, kwa maana yeye si mtoto. Mungu aliweka mtu ili ujuaji wa kujua mabaya na mazuri. Kwa hiyo huwezi fanya mabaya kama hujui ni mabaya. Kwa hivyo
Hiyo ingine tutaelekezwa na daktari.
Sasa mimi kazi yenu nitaiendeleza na juu nikiangalia masaa naona inaenda, tutaweza kuita Angie B ndiposa tukamilishe hii kazi na yeye juu tulianza na yeye. Ndio, so naomba tumsubiri ndio akikuja. Ndio.
Haya, karibu. Mwambie ako karibu sana.